Bwana, niko na Papi Chulo. Kwa wale msiomjua, ni brother ambaye of course anaujua mziki na anahudumia mziki kwa muda mrefu sana, lakini ni mtu ambaye pia anafanya video king kwa sababu alifanya vizuri sana kwenye moja ya video kutoka Kings Music, video ya msanii Tommy Flavour na Mario, si ndio? Eh? Ngoma inaitwa Nakuja hiyo.
Yes, I.
Ilikuwa mwaka gani?
Yeah. Nakuja mwaka jana.
Mwaka jana 2023.
Yeah, 2023.
Uliua sana mle brother.
Yeah, na kitu ambacho watu hawakijui, baada ya kushuta Kunaga, kukaa kwenye peak kwa muda mrefu sana. Sasa hivi nimekuja na vitu vingine na tulianza kwenye Nakuja. Watu wengi wanafanya video kings, lakini mimi nimekuja na nafanya video king lakini nafanya lyrics video, sio official video. Ile ilikuwa ni lyrics video, though kama umeona pia kwenye huku pia nimeingia kwenye lyrics video, kwenye ngoma mpya ya Abdu Kiba pia nimefanya lyrics video. Kwa hiyo sasa hivi nimekuja na style hiyo.
Toka enzi hizo nasikiaga sana Abdu Kiba akilitaja jina lako kwenye baadhi ya ngoma zake, Papi Chulo. Hivi mko vipi na Abdu?
It's a homeboy, homeboy Kaliwood, sio watoto wa Kariakoo. Unajua mimi nimezaliwa Kariakoo, balozi wa vijana yani Kariakoo, sio? Kwa hiyo Ali Kiba, Abdu Kiba na ni family kabisa yani tuko na so yani hao tu, hata Diamond Platnumz vile vile yani family. Si unajua sisi mziki tunaudai. Mziki tunaudai.
Okay. Why wakaamua kumwamini Papi Chulo katika hizo video, hizo lyrics video, kwa wanakuamini wewe mara kwa mara? Why Papi Chulo? Ni kwa sababu baadhi ya story ambazo anaziimba zimewahi kukupitia katika maisha yako au vipi?
No, it's a creativity na kujitambua na kujua nini unafanya. Kwa sababu baada ya kushuta Kunaga nimekaa miaka 11 ujue, sija shoot video, sijafanya kitu chochote, lakini still Kunaga ilikuwa kwenye peak. So creativity nafikiri na ubora wangu na kuwa mtoto wa mjini, kwa sababu sisi tuko kwenye game toka jam session, unajua Club Bilicanas kipindi hicho kina Ali, kina Chidi Benz, wasanii kibao waliochipukia ndo tumetoka pale, unajua mashavu ya Hyperman HK brother, ndo hivyo yani, kwa sababu tunajua yani music industry inataka nini na muda gani na wakati sahihi. Yeah.
Katika hizi video zote ambazo umewahi kuhusika, naona Nakuja ni moja video ambayo ulikuwa na feeling sana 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 sana. Yani unaonesha kabisa kwamba kitu kama kimekutokea kweli hivi. Why ilikuwa vipi?
No, baada ya muda mrefu nimekwambia, baada ya kushuta Kunaga nimekaa miaka 11 ndo nikafanya Nakuja. Alafu ilikuwa ni kitu kingine, ni lyrics video. Kwa hiyo ilibidi ni shoot kwa ubora mwingine tena ili hata na umeona mapokeo yake, si ndio? Watu wamekubali, watu wame react. Bana mchizi si ndio kwenye Hakunaga tulikuwa tumemsahau nini nini. So mimi nashukuru bado brand iko kubwa sana yani.
Okay.
Yeah.
Unadhani nao tena ungependa kuhusika kwenye video ya msanii gani labda hapa Bongo?
Yoyote ambaye atakaye tutakaa mezani tutakubaliana. Si unajua kikubwa ni mtonyo tu, sababu hata Kings wenyewe wamenilipa hela nzuri na wameniconvince hadi kufanya hivyo vitu.
Okay.
Hadi unakaa mezani unajua unapewa hela ya we mwenyewe unakidhi mahitaji yako. Si unajua tushakuwa watu wazima na mafamilia nini. Yeah, hivyo yani.
Uliniambia kwamba Kariakoo umeishi nao vijana wako wale, na wewe ulikuwa balozi wa vijana. Kwa hiyo ina maana Diamond na Alikiba wote ni vijana wako, wamekuwa nao sana.
These hands. Yani wanajua wenyewe kwenye hii mikono kila mtu kwa wakati wake. Yeah, na still we are brothers. Mi naongea na yoyote tu, kukutana na Diamond fresh, kukutana na Ali fresh, kwa sababu
Katika hichi kinachoendelea kwenye tasnia yao ya masuala kama kuonekana wana malumbano, wewe kama brother unaonaje kwa upande wako?
I wish siku moja wapige mtonyo. Naamini wakifanya kazi kwa pamoja, wakitengeneza maybe album ama wakitengeneza, yani combination itakuwa kubwa na watapiga hela sana.
Hata tour fulani hivi ya pamoja.
Though ndo yote hiyo yani I wish wafanye kitu. I wish to my side, yani in a good ways nazungumzia hivyo. I wish one day niwaone ndugu zangu kwenye ngoma moja ama kwenye album moja, nitafurahi sana.
Okay. Pia natamani nisikie kutoka kwako. Tuendelee na maisha yetu, tuachane na haya ambayo yanaonekana. Natamani kujua kutoka kwako brother, katika hizi video ambazo umehusika, Video gani kwa upande wako imekuwa ni video bora sana kwa upande wako tokea tukianza huko Hakunaga mpaka sasa? Video gani ya kwako ambayo unaona kabisa kwamba da, hii mimi niliua sana?
Hakunaga. Haijawahi kutokeaga.
Hakunaga.
Wala haijawahi kutokeaga. Yeah, haijawahi kutokeaga.
Okay, kwa upande wa Kings Music, nani amekuwa akikucall mara kwa mara kuhitaji kufanya kazi na wewe?
Yeah. Kapasta.
Kapasta for real.
Yeah, content manager wa Kings Music.
Okay.
Kapasta.
Okay.
Ananiamini sana.
Okay.
Yeah.
Mziki wa miaka 11 iliyopita na hii ya sasa, unaona kuna tofauti gani? Kipi ambacho kimemiss au kipi ambacho kimeongezeka?
Tofauti iko kubwa sana. Zamani mziki ulikuwa unakaa, watu wanaandika lyrics, wanaumiza kichwa. Lakini sasa hivi mziki umekuwa mwepesi tu. Mziki umekuwa mwepesi tu. Ndio maana unaona ngoma zinakwenda hazifiki hata 3 months ngoma inapotea. Lakini mpaka leo ukipiga ngoma kama za Wakali Kwanza, End to End Soldiers, wasanii wote kina Daz Baba, tuseme yani Daz Nundaz, ngoma zinaishi mpaka sasa hivi. Leo hii ukienda sehemu yote ukipiga ngoma za zamani, wewe angalia ile vibe ya peak ya watu wanavyoitikia zile ngoma. Umeona? Sasa hivi wasanii yani wakaze, wakubali kuandika lyrics kali, yani lyrics ambazo zitaishi, zitakaa kama ngoma za zamani.
Okay, kwa upande wako ngoma gani ya Alikiba kali ya kitambo, sio ya sasa hivi, ya kitambo ambayo mpaka leo ukisikia unaona kitu kinakuja moyoni?
Ah, ngoma za Ali ziko nyingi sana mzee, lakini Mapenzi Yana Run Dunia.
Mapenzi yana run dunia.
Yeah, Mapenzi Yana Run Dunia is my favorite song.
Asante sana. Umekuja kumsupport Nandy this night, neno moja kwa ajili ya Nandy.
Nandy ni msanii mzuri na mkubali sana. Mi mwenyewe pia na wish one day nifanye naye kazi na namkubali since way back toka THT mpaka hapa alipofika. Namwombea tu kila laheri na good luck kwenye show yake.
Okay.
Yeah.
Bana, huyu ni Papi Chulo kama nilivyokuambia ni brother ambaye amekuwa akihusika katika nyimbo mbalimbali kama video King, lakini anakuambia anahusika kwenye upande wa live video. Mimi nikuombe endelea kuwa pamoja nasi na usisahau kusubscribe ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Yeah, na kitu ambacho watu hawakijui, baada ya kushuta Kunaga, kukaa kwenye peak kwa muda mrefu sana, sasa hivi nimekuja na vitu vingine na tulianza kwenye Nakuja. Watu wengi wanafanya video kings, lakini mimi nimekuja na nafanya video king, lakini nafanya lyrics video, sio official video. Ile ilikuwa ni lyrics video, though kama umeona pia kwenye huku pia nimeingia kwenye lyrics video, kwenye ngoma mpya ya Abdu Kiba pia nimefanya lyrics video. Kwa hiyo sasa hivi nimekuja na style hiyo.
Toka enzi hizo nasikiaga sana Abdu Kiba akilitaja jina lako kwenye baadhi ya ngoma zake, Papi Chulo. Hivi mko vipi na Abdu?
It's a homeboy, homeboy Kaliwood, sio watoto wa Kariakoo. Unajua mimi nimezaliwa Kariakoo,